Ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, naipongeza TRA kwa kazi ngumu wanayoifanya ya ukusanyaji wa mapato, na katika kipindi cha mwaka uliopita huu wa bajeti unaoendelea, TRA kufikia mwezi wa Juni matarajio imekuwa ni kukusanya karibu 90% ya mapato, ingawa hawatafikia lengo, lakini kukusanya 90% vile vile ni kama wako shule wanapata A+. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini juhudi zaidi zinahitajika katika ukusanyaji wa mapato, hasa kupanua wigo wa vyanzo vya mapato na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji, kwa sababu ukiongeza ufanisi mapato yanaongezeka. Kwa mtizamo huo, TRA inahitajika kufanya utafiti wa kina kuona uwezo wa kuzalisha mapato kutokana na vianzio vilivyopo hivi sasa na vile vile kutafuta vianzio vipya kutokana na sekta mbalimbali ambazo ni mpya zinakuwa hivi sasa, kwa mfano sekta ya gesi. Lakini vile vile kuangalia namna gani watazuia ukwepaji wa mapato. Kuna wimbi, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kukwepa mapato, na kwa maana hiyo mapato mengi yanapotea kutokana na ukwepaji huo. Kuna ujanja mwingi unatokea pale TRA. Mfano mmoja, Mama Madabida pale amezungumza yaliyomfika yeye mwenyewe. Haya hawadanganyi watu wala sio uongo, ni kweli yanatokea. Kwa hiyo TRA pamoja na serikali nzima ijitahidi kuziba mianya hiyo, na wala wasimuogope wala kumstahi afisa anayefanya hivyo, hata kama zitatoka karatasi kutoka wapi, huyu msameheni, huyu msameheni. Hakuna kusamehe mhalifu. Ukimsamehe mhalifu ataendelea tu kuendelea kufanya uhalifu wake. Maadili ya maafisa ni jambo muhimu sana katika upatikanaji wa kodi halisi inayostahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile wafanye utafiti, mbali utafiti wa ndani, lakini waangalie nchi zinazofanana na mazingira ya kwetu, ni vianzio gani vya mapato wanavyo, pengine wanaweza kuja na vianzio vipya tu ambavyo ndani ya nchi yetu pia tunaweza tukavitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato yasiyo ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi tunatupia macho TRA ukusanyaji wa mapato ya kodi, lakini vile vile kuna nafasi nzuri tu ya kukusanya mapato yasiyo ya kodi, lakini wizara, taasisi na idara za serikali zile ambazo nazo wanatakiwa kukusanya mapato hawachukulii kama hili ni jukumu lao la msingi, na ndiyo maana takwimu siku zote zinaonesha kuwa mapato yasiyo ya kodi yako chini na hata siku moja hayajafikia malengo. Kwa hiyo maafisa masuuli na viongozi wa wizara wajue kama hili ni jukumu lao la kitaifa, na wao wanatakiwa wachangie kwenye bajeti ya serikali, wasikae tu kusubiri na kulaumu serikali, hazina haituletei mapato, haileti mapato ya kutosha, lakini na wao wafanye kazi ya kukusanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, makusanyo katika mapato ya sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Spika, makusanyo haya ni madogo mno, na kwa sababu kwamba bado ile sekta isiyo rasmi haijafikiwa. Tulizungumza hapa kwamba kupatikana kwa vitambulisho vya kitaifa kwa kila mmoja wetu kutasaidia kupatikana kwa mapato zaidi katika sekta hii, kwa sababu kutawatambua hao walipa kodi wako wapi, wanafanya nini. Lakini naona serikali bado kabisa haijatilia uzito suala hili. Bajeti inayotengwa kwa kitengo, kwa wizara hii inayoshughulikia mambo ya NIDA ni ndogo sana, na hata hiyo inayotengwa haitolewi. Kwa maana hiyo hayawezekani mapato kutoka sekta isiyo rasmi kuweza kupatikana kwa asilimia kubwa, lakini mapato kutoka serikali za mitaa vile vile iko kwa asilimia ndogo kabisa, na vile vile kuna uzembe unafanyika. Mambo mengine ukasikia yanauma kabisa. Ripoti ya CAG inasema kuna fedha zimekusanywa na mawakala, lakini halmashauri zenyewe zinashindwa kwenda kuchukua zile fedha. Ametuambia kwenye ripoti yake ya mwaka 2013-14 kwamba karibu kuna trilioni 4.9 wamekusanya mawakala, wao hawaendi kukusanya, na katika mikataba yao hakuna hata kile kipengele kinachoonesha Kwamba wasipozipeleka zile pesa wafanywe nini? Ina maana unamnufaisha yule wakala, anazikusanya, anafanyia biashara zake. Sisi wenye pesa tumekaa tu, serikali imekaa tu, haifuatilii, alafu inalalamika oh, haipatii fedha. Lazima kila mmoja katika serikali na sisi viongozi tutimize wajibu wetu wa ukusanyaji mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtumiaji wa EFDs yalikuwa kwa malalamiko mengi tu ya wafanya biashara, lakini wafanya biashara wanajua nini wanachokitaka, wanajua nini wanachokisema. Ni jambo hili likitekelezwa litasaidia serikali kupata mapato stahiki, kwa sababu zile mashine hazisemi uongo, labda ziwe tempered na kama kuna rumu hiyo ya kutempa, lakini hawa wanafanya kwa maksudi. Na hii tumesema itazuia hata ile mianya ya rushwa, kwa sababu hakuna tena mtu kwenda kuonana na mtu lipa mkusanya kodi kwenda kwa mkusanya kodi, kwa mlipa kodi kuambia sasa lete na kuandikia hiki. Ni kitu kinakwenda huko huko electronically. Serikali inapata haki yake na wafanya biashara nao wataacha kulalamika, kwa sababu kile kinachokatwa kitakuwa ni halali kabisa kukatwa. Lakini sasa kuna malalamiko makubwa na wananchi nao waelimishwa umuhimu wa kudai risiti. Hawadai risiti, wakenda wakiambiwa bei kubwa inawekwa kama udai risiti na bei ndogo kama unadai risiti, basi wanaridhika, mimi nitachukua hiyo bei ndogo, hawadai risiti. Kumbe wafanya biashara wanajua nini wanachokifanya. Watanzania wa kawaida hawajui, anaona nimepata bei ya chini kwa kuwa sikudai risiti, lakini kumbe kwenye ile bei tayari mna kodi ndani yake. Kodi ile haifikishi serikalini, wanajikumbia wao wafanya biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa ngazi zote, wa serikalini, wa kwenye taasisi mbalimbali, hata kwenye vyama, tushirikiane na serikali kuwaelimisha wananchi juu ya swala hili, kwa sababu wote tunahitaji kodi kwa maendeleo ya nchi yetu.